Nilikuwa nataka mademu ajue vitu zenye nawaambianga. Ile siku naamka asubuhi, kila siku naamka asubuhi unasema unaenda job. Hakuna mtu anakuacha kwa nyumba. Respect ita grow. Na mimi mliona ni kama nilibishana, mliona ni kama niliongea vibaya. Si nilinyamaza nikasomewa. Because she was right. Alikuwa right. Alikuwa right. Si njaa imemleta kwangu. Si ni ukweli, si alikuwa right. Alikuwa right. That's how women supposed to be. The moment unaamka kila siku unaenda job, hakuna mtu anaweza kubeba ufala. Hizo vituko zote mnaonanga watu wakifanyiwa huku, sijui wanapigwa, sijui wanatukanwa mbele ya watu, sijui hata hawawezi, wanakaa watu wamenyesha. Ni juu wana providewa kila kitu. Oh, what is this?
It's a big, it's a very
Oh.
It's a bear.
Anyway guys, hapana, sisi tumegrow, sisi tumetoka hapo. Sisi ni watu mature. Tumetoka hapo. She's my best friend at the end of the day. You don't know her. Mi ndo namjua, mi ndo najua hasira zake. Na mi namjua hajai nitukana, hajai nishautia. Yani au niongelesha poa. She's a good person by the way. Venye tu mnamuonanga tu huko tu, anakuanga tu mpoa tu. Naturally she's a good person. Nyumba ni rento. Ni nani analipa hiyo rent? Ni mimi ama ni wewe?
Kama ulinipata nikikula mawe, I'll go back to eating those stones. Kama ulinipata nikilala chini, nitarudi kulala hiyo chini. Honestly, to me it's draining na nimechoka, nimechoka. Mi sita tolerate disrespect on the name of marriage and that stuff. Ndoa, ndoa, ndoa ni nini kwanza? Ndoa ni nini? Kwani mimi nilifukuzwa kwetu? Mi sikufukuzwa kwetu. Akinipata siku analala njaa. I'm advocate, mimi napenda marriage, sikatai. Lakini ikifika ni kwa disrespect, ai kidogo hapana. Kidogo nao tutakosana. I've been raised by a single mother na hakuna siku hata moja hivi nishaikosa anything. So mniulize, niwaulize kama sikuwahi kosa, ni nini itafanya mimi watoto wangu wakose? Just because I'm single? No. Hawa watoto nitaenda naona tutakula, hata kama tutakula mawe. Hiyo ndo chakula. Lakini kukaa mahali kuna disrespect, not at any chance. Mnadhani hii disrespect inge, yani ningetukanwaje by the way? Si ningetolewa hadi nguo, mngetumiwa mpaka nudes zangu hapa mwambiwe venye niko na matiti zimeanguka, venye niko na matumbo 20. Huh? I have two kids. Mwenye ananiuliza niko na watoto wangapi, niko na watoto wawili. Aki Sparky wa eyebrows ikufikie, nikome na unikome kabisa. Unaona venye ulikoma matiti? Nikome. Nikome jili mimi nitakuanika bila pegs. I think you don't know me well. There is another side of me that you don't know. Kuna tu side ingine. Mimi kuna mahali utanikanyaga na ikifika mwisho inafikanga mwisho. Mi ni mbaya sana by the way. Mimi ni mzuri na mi ni mbaya. Ukinikanyaga unifike mwisho, I swear before God, I'll drown you to the mud. And you know that. So juu ulikuja kuambia watu mimi ni sura mbaya. Uliwaambia nilikutoa kwa single room? Did you tell them that? Did you? Uliwaambia nilikutoa kwa single room? Wewe nilikutana nao ukikaaje? Okay, so I've worked on my face. Ni nini ingine ulikuwa unataka? Kuna pesa yako nilitumia? Did I ask you for any money? Did I? Hakuna pesa nilikuitisha. So ni nini inakuuma hapo? Nataka upost picha zangu za before. Juu umesema uko na picha zangu za before. So nataka uzipost. Na hizo picha za before ukumbuke kuambia hapo nilikuwa university. Sawa? Yenye wewe mwenyewe hujaikanyagisha mguu. Mama niambie, kanaweza kuwa nika special, si ndio? Tukapeleke wapi? Mathare? Ama ni wapi kuna psychiatrist words? Haki mimi naweza kapeleka, nitakalipia. But then nitamlipia. This is getting out of hand right now. It's getting out of hand. Me honestly, I've met men out here, but sijai kutana na wanaume loud kama Sparky. No.